Kulia na kushoto kuna viti hapa karibu. DJ, viti kile kio pale kiko wapi? Asante sana. Aliyepata nafasi nzuri ya kumsimamia bi harusi wetu ya siku ya leo si mwingine ni binti mrembo, amependeza vizuri kabisa, saluni imemwelewa siku ya leo. Bibi Elizabeth anapunga mikono akisalimia. Vigelegele vingi jamani kwake Elizabeth. Very nice. DJ, peleka Elizabeth taratibu. Asante sana. Jamani, aliyebakia ndio bi harusi wetu mtarajiwa wa siku ya leo. Anapendeza, apendezi? Hebu makofi na vigelegele tena kwake jamani. Sasa hao ambao wapigi makofi ndio mlikuwa mnakesha makaburi huyu binti asipate mchumba eh? Hebu makofi na vigelegele tena kwake jamani. Mdogo mdogo wa kigogo ametulia. Vigelegele vingi jamani kwake bi harusi. Na huwezi amini bi harusi wetu siku ya leo anajua kulembua eh? Anapoliembua utazani smartphone yako inataka kuisha chaji. Makofi na vigelegele tena kwake jamani. Gauni limemfiti kabisa vizuri kabisa kuashiria familia ya Machela imemwandaa binti yao na amekuwa na hekima nzuri siku ya leo. Ongeza makofi na vigelegele jamani kwa familia. Huyu si mwingine ni bibie Susan Machela, kwa heshima anapunga mikono na kusalimia. Vigelegele vingi jamani tena kwake jamani. Sawa. Susan anaenda taratibu. Oh! Twende kushoto pale.
Nisiseme shuhuda zako Bwana wangu, jinsi wewe ulivyonizidi. Na kama ungeniacha nisingeweza, ungeliangamia.
Anachukua nafasi vizuri. Wanakamati, karibuni. Kamati ya maandalizi. Asante sana. Wageni wetu waalikwa, hii ndio kamati ya maandalizi iliyofanya kazi kubwa na nzuri kuandaa send off party nzuri ya binti wetu Susan ikishirikiana pamoja na ninyi. Unapoona wanakamati wana sifa kuu tatu. Ya kwanza, unapoona wanakamati wote hawa wameokoka, wanampenda Yesu, piga makofi na vigelegele tena kwao. Lakini sifa ya pili, hao unaona wanakamati wote wamesoma, wa mwisho kabisa na digrii moja ama mbili. Piga makofi na vigelegele jamani kwa kamati. Lakini la tatu ambao ni nzuri kabisa ambao unaweza hata kuwakopa, wote hao wanamiliki kadi za NMB na CRDB. Ongeza makofi na vigelegele tena kwao jamani. Safi kabisa. Mapambo na burudani. Kamati ya ulinzi na usalama, pungeni mikono, wengine wako hapa, vigelegele vingi jamani tena. Safi kabisa. Kamati ya usafiri, punga mikono pale mlipo. Very nice. Kamati ya vinywaji, pungeni mikono tusalimie. Very nice. Lakini tunayo kamati ya chakula pale mlipo, pungeni mikono tusalimie. Safi kabisa. Mwenyekiti yuko hapa, anaenda kutambulisha ile meza kuu, alafu atakuwa na ukaribisho. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nina furaha kubwa sana leo. Karibuni sana katika sherehe ya send off ya binti yetu Suzi. Mtakula, tumejipanga. Mtakula, mtakunywa, mtacheza. Haleluya. Tukaribishe mchungaji wangu Peter Ngombola aje afungue sherehe yetu. Makofi mengi kwake anapokuja.
Mchungaji Ngombola anasogea pale. Ongeza makofi mengi kwa mtumishi wa Mungu anaenda kuomba.
Basi nimepewa kazi ya kumwomba Mungu kwa ajili ya kufungua sherehe yetu ya usiku wa leo. Basi tuweze kuomba. Baba yetu Mungu mtakatifu, Mungu mkuu, tunazo sababu nyingi za kukushukuru sana kwa sababu umetutunza, umetulinda. Siku hii ya leo ilipangwa na hatimaye tuko hapa kwenye ukumbi huu kwa ajili ya kumwaga binti yetu Suzana. Sasa tunaku Muomba Mungu, hebu anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi. Naweka kila hatua tutakayoiendea mikononi mwako Bwana, tusaidie mshereheshaji na watu wote wenye ukumbi huu. Naomba Mungu tukaungane, ukatupe furaha, amani, tushangilie kwa sababu ni jambo, tendo la baraka mno. Sante Mungu wetu kwa sababu utakubali kuja na utatuongoza na utakuwa pamoja nasi. Baba, kwa haya machache naomba na kuiweka sherehe hii mikononi mwako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante. Kwa kweli tunawakaribisha wageni wote, mabibi na mabwana, mtajisikia vizuri. Sherehe hii itakuwa ni tamu kweli kweli na historia. Karibu sana MC.
Basi tunayo ile kamati kuu ambayo ni meza kuu. Niombe mwenyekiti msaidizi pale alipo, njoo jitambulishe. Ongeza makofi mengi tena jamani kwa mwenyekiti msaidizi.
Habari za jioni, karibuni sana na tunawashukuru kwa sapoti yenu, maana bila nyie tusingefika hapa. Asanteni.
Ongeza makofi mengi tena jamani kwa mwenyekiti wetu msaidizi. Lakini tunayo katibu, karibu utusalimie na
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ivan Sukule, katibu mkuu wa kamati hii.
ongeza makofi mengi kwa katibu mkuu. Katibu msaidizi yuko kwenye majukumu ya kitaifa. Niombe mhasibu wetu yuko hapa, karibu mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Emmanuel Machela, ni mhasibu wa kamati. Karibuni sana.
Ongeza makofi mengi tena jamani kwa kamati hii. Sasa mgeukie jirani yako, mwambie shughuli ndio inaanza. Wewe hata kama humjui, mgeukie mwambie shughuli ndio inaanza. Sasa mimi nairuhusu kamati na kwenda kwenye majukumu wakati sisi tunaendelea na ratiba. Studio, wapeleke kamati. Gonga cheers. Gonga cheers. Gonga cheers, gonga cheers. Mama yake Kateni. Tuko pamoja. Gonga cheers. Hapa ni kucheza tu. Gonga cheers. Kina Machela. Unagonga cheers.
Waambie wote tutakutana kule na sura mpya Yerusalemu, tutaenda wote. Tuwaambie wote tuwe wote pale, usimwache mwenzio. Jaua wami wote. Bwana hiyo hapo sasa. We mama we, hatari fire. Jose Machela, mtaalamu wa picha. Haya, familia tunazunguka hapa, twende. Baba tangulia. Gonga cheers. Haya, turudi nyuma, turudi nyumbani. Tunakuruka vizuri taratibu. Safi sana. Funda la pili naomba tugonge cheers. Gonga cheers alafu tupate tugonge, piga funda la pili. Nice. Alright, safi kabisa. Umemaliza namna hii. Naomba si msiondoke. Haya, mnasimama.
Familia ya Machela kwa sababu ya binti yetu ametuheshimisha, amejitunza. Tunayo zawadi maalum kwa ajili yake. Zawadi yetu, hivi vyombo tulivyoleta hapa ni vichache, vingi vyote viko nyumbani, hatukuweza kuvibeba. Lakini pia kuna zawadi yake ambayo ni ya nyumba. Nyumba ina madarasa ambayo watoto wa chekechea wanasoma mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumempatia zawadi ya nyumba, ila nyumba ile iko eneo ambalo bado halijapimwa. Watakapopima atakuja kupima yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaamini kwamba hauwezi ukatuangusha, kwa sababu kwa malezi uliolelewa ni mtu ambaye unampenda Mungu. Hata ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 28 na mstari wa 58, neno linasema hivi, walimuuliza wakasema, je, mnamruhusu huyu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tumekuruhusu kama wewe ulivyosema ya kwamba niruhusuni niende, maana nimemchagua huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi tunakuaga leo ni ishara ya upendo, tunakuruhusu kama Biblia inavyosema. Kwa hiyo kwa sababu tumekuruhusu, utakapokwenda kuanza maisha mapya katika ndoa, tunaomba ukaipende ile familia utakayoikuta. Bwana Yesu asifiwe. Uwatunze, uwe mkarimu, kwa sababu hatuna hofu na wewe, tunaamini ya kwamba yote utakwenda kuyaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante.
Ongeza makofi mengi tena jamani kwa maneno mazuri kabisa. Niombe baba.
Amina. Naomba kumtambulisha kwenu mume wangu mtarajiwa Mr. Nyemo Habeli Matemagwa.
Amina sana. Sasa ametambulisha vizuri kabisa. Sasa wale mabinti ambao mmechukua mabegi mmepeleka kwa masela, kile kitendo kinaitwa hata send off ndio hichi hapa. Mashangazi njoni hapa. Studio walete mashangazi.
Najifunza wabariki, wapatie na wengine. Asante kwa baraka za maisha.
Asante sana. Sasa mashangazi piga njoni muongee naye studio. Anaenda nyumbani kuchukua taratibu.